Tuambie, mmetoka Mwanza kule baada ya kupata matokeo mazuri, pengine sasa mnakwenda kukutana na Mtibwa Sugar, mnatazamaje mechi hizo zinazokuja ikiwemo hiyo ya Mtibwa?
Tazamani nini sijui. Tazamani ya Mtibwa.
Unajiandaaje na mechi hiyo? Preparation.
Bon, preparation itakuwa sawa kawaida ile tunafanya kila mechi. Donc leo tunarudia, mnajua tunacheza mechi tatu kushiku saba. Siku 7 tunacheza mechi tatu. Iko mingi sana. Jana tunacheza na Sugar, yeye anacheza tarehe 3, alipumzika siku 8. Siku 8 anapumzika, ila sie siku 7 tunacheza mechi tatu. Mtwara tunacheza hapa na Africa Lions na jana tunacheza na Mtibwa. Donc problem sasa inakuwa ni recuperation, inafaa wachezaji wapumzike, wakuwe na capacity ya kuweza kuendelea vizuri. Donc hapa tuna siku 6, donc tutajiandaa kesho, wachezaji wanapumzika, kesho kutwa wanapumzika. Tarehe 8 Jumatatu tunaenda Morogoro, tunaanza mazoezi kwa kutayarisha machi ya nani ya Mtibwa.
Ligi yenyewe kwa ujumla, anazungumzaje ushindani?
Ligi haiendelee vizuri, mwewe mwenyewe unajionea sababu gani? Sie kuna matimu inakuwa na mechi 5 6 wamalize. Kuna timu ingine na mechi 10, 12, 15, 16. Bo, naona kama ile inaonesha kabisa kama ligi haiendeshi vizuri. Haiendeshi vizuri sababu gani? Mnaweza kucheza na timu yenye kuna mechi 16. 16. Sijui namna gani mnaweza kucheza mechi 16 kwa mwezi moja na nusu. Donc inaonekana kama mechi hata Barcelona hawezi cheza, haiwezekani. Donc inaonekana kama itakuwa mechi nyingine, itakuwa vitu ya kusikilizana. Ile ni lazima, lazima. Jua huwezi cheza mechi 16 kwa mwezi moja na nusu. Ukakamata 16 inabakia siku 40 na sijui na ngapi. Wile wanatia division. Inakupatia siku 2 na nusu kwa kucheza, kwa kumaliza mechi yote. Sasa siku 2 na nusu hata Real Barcelona haiwezekani. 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 Hawezi, haiwezi. Sasa itaonesha kama kutakuwa vitu itafanyika, ile mimi naita kila mara vitu ya ovyo.
Lakini wewe unaendelea kushinda mechi zako ili uweze kuweka
Mitaendelea kushinda mechi yangu, mitaendelea kupigana, tutaendelea kutafuta namna kuwina mechi yetu ile itatokea.
mahesabu ya mwisho.
Hesabu ya mwisho siwezi tena hesabia. Nesha hesabia mkichwa yangu inamalizikana. Inamalizikana. Juu najua mambo gisi itapatikana, nesha jua. Nesha jua.